Unadhani nini vyuo vyetu vikuu vya ndani vifanye ili tufikie hapo?
Vinafanya, vimeanza kufanya ambacho mimi nachoweza kupendekeza, kwa sababu sina doubt kabisa na vyuo vikuu vyetu vya ndani, kwa sababu vina sehemu vimeanzia. Tayari serikali imekwisha fanya uwekezaji mkubwa, na hasa mimi nikiviongelea vyuo vya serikali, unajua hivi ni vyuo ambavyo vina incentives za kutosha, wanalipiwa mishahara na serikali, lakini pia majengo ni ya serikali, lakini ukiangalia support kubwa ya expansion ni serikali. Kwa hiyo mimi nafikiri zitumike nafasi, wanatumia, sio kwamba hawatumii, lakini zianze kutazama elimu ya mwanafunzi. Chuo kikuu hiyo ni moja tu ya ka component kadogo sana katika kutoa elimu, lakini nini kingine, waingie collaboration na vyuo vikuu mbalimbali vya nje ambavyo leo tunaviona hiki chuo kikuu ninaingia nacho collaboration, ndio, ila chuo kikuu hiki siingii nacho collaboration kwa sababu ya exchange of students. What is the exchange of students? Kuna uchumi gani hapo? Ni kawaida tu, ni kutengenezeana brand. Lakini hiki chuo kikuu kina viwanda vitatu vya dawa. Natamani mimi kama MUHAS ndani ya mipango yangu ya miaka 5 ijayo, natamani kumiliki factory kubwa ya dawa hapa, hata kama similiki kama chuo, lakini ninao wataalamu bobezi wako hapa ndani. Nitaingia partnership na yeyote mwenye uwezo wa kuwekeza hilo. Lakini leo fikiria, ikiwa kuna dawa yoyote inatoka nchini yenye kuaminika, hii dawa brand yake ni MUHAS, my friend, dawa ile itakuwa demand kubwa zaidi ya taasisi zingine private ambazo zinafanya. Vyuo vikuu vya nje.
Tumesikia hata wakati wa COVID, unakumbuka? Ukisikia hii ya MUHAS
MUHAS unaamini wewe unapiga tu.
Ama ya NIMR kama unakumbuka.
Ndio.
Yani walivyosema tu NIMR, hizi ndio taasisi za elimu ya juu. Yani taasisi ya elimu ya juu zina trust kubwa mno katika kufanya biashara. Lakini the engagement, kwa mimi niseme kwanza, tuangalie aina ya collaboration. Nasema collaboration zinatakiwa ziwe na tija. Yani mimi kama Mtanzania leo kwa mfano, nakutolea mfano mdogo. Nina chuo kikuu ambacho kimekuja kinafundisha pilot, alafu na all aviation industry course mbalimbali kiko katika maonesho. Nina wish chuo kikuu cha ndani kinachotaka kuboresha upande wa hospitality industry kwenye upande wa aviation, wakiwa nao na collaboration nao, maana yake simulation room ambazo ni expensive, hawa jamaa wata outsource kutoka kwenye nchi zao waweke hapa ndani. Kwa vijana wetu badala ya kwenda kufanya majaribio ndege alafu ianguke, wanaweza kufanya majaribio katika simulation room ambayo wala hatujawekeza sisi, kawekeza partner. Si huyo partner aje alafu nifanye naye kazi. Yes, ana fedha. Sasa kuna haja ya kumwambia ajenge chuo kikuu? Sina uwezo wa kumwambia chukua jengo hili hapa, hebu run department hii ambayo mimi si run. Labda nikisema kwenye upande wa ubobezi wa upande wa kozi za afya, kuliko leo wanafunzi 3,000 4,000 wa apply kwenye chuo kimoja kwenye upande wa udaktari, halafu wapate 200, halafu watoto 2,000 na kitu wakakosa, alafu tukawaachia tu Global iwapeleke nje. Kwa nini chuo kikuu cha ndani kisipatne na Global Education Link ili kimuulize Global, una chuo gani cha nje? Hawa wanafunzi 3,000 nimechukua 200, hebu Abdul nichukulie 400, hawa wengine wafanye.
Haya. Abduli, kuna